Kubwa ambayo ina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na mumewe Shakib ambao hivi karibuni kulitokea mtafaruku mzito ambao ulisababisha Shakib aende kwenye Instagram page yake na kufuta picha zote ambazo yupo na Zari the Boss Lady. Sasa nikwambie tu kitu kimoja ambacho Instagram inafanya kwenye issue kama hizi ambazo zinatokea. Shakib alikwenda kufuta picha hizo kama inavyoonekana kwenye Instagram page yake. Ukiingia kwenye Instagram page yake huwezi ukakuta picha ambazo amepiga yeye pamoja na Zari the Boss Lady. Hii inaonyesha ni dalili mbaya ambayo watu wameweza kuiconfirm kutokana kwamba hichi kitendo ambacho Shakib amekifanya hakijawahi kutokea, pamoja na migongano na mikwaruzano yote ambayo wako nayo. Walifikia stage hata kuitana mafala na vitu vingine, lakini hiyo haikumkatisha tamaa Shakib na kuendelea kufanya maisha na mkewe ambaye ni Zari the Boss Lady. So hichi ni kitu kikubwa sana ambacho Shakib amekifanya na kimeshtusha watu wengi, lakini mashaka ni makubwa kwa ambao tunafuatilia hizi mambo. Huenda tu ameamua ku mute zile posti ambazo yuko na Zari, lakini sio kwamba amezifuta kwa naweza nikasema permanent, amezifuta kabisa. Alichokifanya ni kuzizima tu zile posti zisiweze kuonekana kwa muda fulani, na baadaye ataweza kuziachia mkaziona kama kawaida. Hichi sio kitu cha ajabu ambacho mastaa wamekuwa wakikifanya, lakini kumbuka Harmonize pia aliweza kufanya hivyo kipindi yuko na mpenzi wake Kajala, aliweza kufuta picha zote ambazo yupo na Kajala. Lakini pia msanii Mac Voice aliweza kufuta picha zote ambazo yuko na msanii Rayvanny, lakini ni kumute tu kwa kipindi fulani na baadaye unazia mute, maisha yanaendelea. Ni masuala mbalimbali ambayo mastaa wameyazoea kufanya kitu na vitu vingine kama hivyo. So lakini kwa upande mwingine hatuna uhakika zaidi kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea, kama ni kitu kibaya, ugomvi na vitu vingine. Lakini kuna mawili sasa hapo, wao wamegombana kweli au hawajagombana, ni kiki ambayo labda kuna jambo ambalo linakuja kati ya Zari pamoja na Shakib, au Zari pamoja na mishemishe zake ambazo amekuwa akizifanya, ma white party manini, amekuwa na deals kibao, lakini na hapa katikati amekuwa hazungumziwi sana kutokana na kwamba wabongo walikuwa wanadili sana na Haji Manara, wanadili sana na Diamond, wanadili sana na masuala ya Harmonize, kina Nandy, kina nani. Kwa hiyo ndo maana alikuwa hatrend Zari, hatrend. Kwa hiyo ameamua kutafuta hii trend ili kuonekana kwamba amegombana na Shakib, lakini wakati huo huo Zuchu pamoja na Diamond wameweza kutupiana maneno kule Instagram kutokana na kile ambacho Zuchu amekiposti ya kwamba hayuko tena kwenye mahusiano na mpenzi wake Diamond, na Diamond kuweza kujibu na kusikitishwa na kitendo hiki ambacho Zuchu amekisema kupitia Instagram page yake. So unaweza ukaona ni drama kiasi gani ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. So watu waka connect dot kwamba Zari anaweza kaa anahusika kwenye hilo kwamba hey, bwana gombana na huyu, gombana na huyu, kuna hela hapo inatembea ili tuende mjini. Kwa hiyo inasemekana kwamba Diamond amemrudia Zari kwa sasa hivi, na Zari anahusika kwa 100% katika ugomvi wa Zuchu pamoja na Diamond, na Diamond mwenyewe anahusika kwa 100% katika ugomvi wa Shakib pamoja na Zari. So wewe una maoni gani juu ya sakata hili ambalo linaendelea kwa sasa hivi na linaendelea kushika hatamu kubwa kwenye vichwa na masikio ya vyombo mbalimbali vya habari?
Hii ni Ntv, naitwa Mir.